Viongozi pamoja na wakaazi wa kaunti ya Wajir wamehimizwa kumaliza vita vya kijamii ambavyo vimeshuhudiwa mara nyingi katika maeneo hayo. Mfalme wa jamii ya Dagodia ambaye alizuru kaunti hiyo kwa mara ya kwanza aliongoza maombi maalum baada ya kulakiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Wajir. Abdikafar Hussein anatuarifu zaidi.
Shangwe na nderemo zilitamba katika uwanja wa kimataifa ya Wajir baada ya mfalme wa jamii ya Dagodia Wabar Abdille Wabar Abdi kuwasili kwa mara ya kwanza katika kaunti ya Wajir.
Madhumuni ya ziara ya Wabar na delegation yake sana sana ni kuhubiri amani. Hiyo ni muhimu sana. Kazi yake kubwa sana ni kueleza watu umuhimu ya kukaa pamoja.
Umati wa watu walijumuika katika uwanja wa Orahi kwa maombi maalum, kila mmoja akitumai kuwa angalau atapata kuombewa na mfalme wao.
And the message is just one of unity, one of peace. And that's the message that he continues to carry everywhere he goes, and he prays for people. So we are happy to be part of this process.
Jamii zinazoishi katika kaunti ya Wajir mara nyingi zimekuwa zikizozana, lakini mfalme huyo amehimiza jamii zote kuishi kwa pamoja na kumaliza mzozano.
Mambo ya ukabila hiyo hajui. Yeye anataka tu watu yetu wote wakiwa Waislamu, wakiwa Wakristo, wale hawana dini, yeye anaomba na anasema tukae tukisaidiana kila mahali.
Siku chache zilizopita, Rais Uhuru Kenyatta alimtuza Mfalme Abdille kwa mchango wake wa kuleta uwiano miongoni mwa jamii. Huku mfalme wa jamii ya Dagodia akiendelea na ziara yake ya siku 4 katika kaunti hii, ni matumaini ya wakazi kuwa ombi lao ya amani yatajibiwa. Abdikafar Hussein, Runinga ya Citizen, kaunti ya Wajir.